Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa kocha wa Kibrazili, ambapo kocha huyu atakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba mwezi Januari, yani mwaka 2023 katika dirisha dogo la usajili. Ifahamike klabu ya soka ya Simba katika siku za karibuni waliweza kumfurumushia virago kocha Zoran Maki, na mara baada ya Zoran Maki kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi Simba wakafungua mchakato kwa ajili ya kumleta kocha mpya. Na kwa upande mwingine, mara baada ya hilo, Simba waliweza kuiweka timu ya soka yao chini ya kocha Suleiman Matola pamoja na Juma Mgunda. Juma Mgunda yupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na mpaka sasa amepewa mkataba wa mwaka mmoja kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini ifikapo mwezi Januari Simba watakwenda kumtambulisha kocha mpya mkuu ambaye atakwenda kusaidiana na kocha Juma Mgunda kama kocha msaidizi, huku Suleiman Matola akitarajiwa kwenda kusoma kwa ajili ya kuongeza elimu yake ya ukocha. Basi taarifa zikufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba imeinasa saini ya kocha Roberto Oliveira kutokea katika nchi ya Brazil, ambaye kwa sasa anakifundisha kikosi cha Vipers cha nchini Uganda. Roberto Oliveira naye pia ni miongoni mwa kocha ambaye aliweza kutuma CV zake kwa ajili ya kuomba nafasi ya kukifundisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na mkataba wake na Vipers ya nchini Uganda unamalizika mwezi Januari. Kwa hiyo ndipo hapo atakapokuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Roberto Oliveira ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram unaofahamika kwa jina Robertinho, cha kwanza amecheza soka nchini Brazil na amefundisha timu nyingi akiwa katika nchi ya Brazil, katika nchi ya Ureno, katika nchi ya Mexico, katika nchi ya Swaziland, katika nchi ya Turkey. Vile vile amefundisha katika nchi ya Saudi Arabia, Spain pia amefundisha Ukraine, na katika bara la Afrika amefundisha katika nchi ya Kenya na nchi ya Uganda akitumika kama kocha wa Vipers. Na kocha huyu mwenye uzoefu mkubwa sana, basi leseni yake ni leseni ya hali ya juu sana. Ni kocha ambaye kwa upande mwingine ana mafanikio makubwa sana kunako kikosi cha Vipers. Msimu uliomalizika ameweza kuifanya Vipers kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Uganda, bila kusahau yeye pia ndio aliochaguliwa kocha bora wa mwaka nchini Uganda. Na ndio hivyo Simba wameweza kumsajili Robertinho ama Roberto Oliveira kutokea katika nchi ya Brazil. Kocha huyu pia ameweza kuwapa Simba masharti ya kumleta kocha msaidizi ambaye ndio wanafanya naye kazi katika klabu ya Vipers, na mara nyingi anapotambulishwa basi naye pia anaendaga naye sana mara kwa mara. Kocha huyu ambaye amemchagua kama msaidizi wake ni Marcelo Cardoso. Marcelo Cardoso ni raia wa Brazil ambaye pia naye amefundisha baadhi ya vilabu kule nchini Brazil. Qatar amefanya kazi, Emirates amefanya kazi, vile vile ameweza kufanya kazi Tunisia, Hong Kong, China na Uganda, ndipo kwa sasa yupo akiwa huyu Marcelo Cardoso na Roberto Oliveira. Kwa hiyo makocha hao wawili watakuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo. Kwa hiyo Simba itakuwa na makocha wawili wasaidizi, yani Suleiman Matola pamoja na Marcelo Cardoso, huku kocha mkuu akiwa ni Roberto Oliveira mwenye upenda kujiita Robertinho. Na ifahamike kocha wa viungo ambaye Simba ameweza kumwapointi ama kumchagua ni kocha Adel Zrane, raia wa Tunisia, ambaye kocha huyu alikuwa ni kipenzi cha wanamsimbazi na Simba wameamua kumrudisha kocha huyu. Kwa hiyo katika dirisha dogo la usajili la mwezi Januari, Simba watakuwa na benchi la ufundi jipya kama tulivyokuambia, lakini kwa upande wa Suleiman Matola atakwenda kuongeza elimu yake, na Robertinho ameweza kusema kwamba anasubiria sana kuja kukifundisha kikosi cha Simba kwa sababu anaamini ni klabu ambayo ina mafanikio makubwa sana na atapata nao mafanikio makubwa kwa sababu ni klabu ambayo kwa sasa ukanda wa Afrika Mashariki inafanya vizuri. Na ikumbuke kocha huyu anaijua vizuri Yanga, ashakuja kucheza nayo dhidi ya Vipers katika kilele cha siku ya Yanga Day na alifanikiwa kushinda kwa magoli 2-0, yani Yanga walifungwa na Vipers mabao 2-0. Kwa hiyo kocha huyu ana mbinu nzuri, ni kocha ambaye anacheza soka la kueleweka sana. Bwana, nenda eneo la comment kuhusiana na klabu ya soka Simba kukamilisha usajili wa kocha huyu, umeupokea vipi? Hebu like video hii. Hii ni Top 5 Media. Wajanja wote wana subscribe hapa. Hebu subscribe ili wa kwanza kupata habari. Asante, bye bye.